Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Frateli Boniface Mwanja wa Jimbo Katoliki la Ifakara, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, Tanzania, mwaka wa 4. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu Jumapili ya leo, Jumapili ya pili ya Majilio ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 9 hadi ya 11. Somo la pili latoka waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 8 hadi ya 10 hadi ya 14 na Injili kwa kadiri ya mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8. Tusikilize Injili. Somo katika Injili iliyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji, masomo yetu ya leo yanatupatia mwaliko wa pekee wa kumtumainia Mungu katika mapito ya hapa duniani na kuyatengeneza maisha yetu kuwa ni makao ya Bwana. Nabii Isaya katika somo la kwanza anawafariji Wayahudi walio utumwani Babeli baada ya mateso mengi. Anawaasa wamtazame na kumlilia Mungu peke yake. Nabii Isaya anatabiri wazi kwamba Bwana Mungu atakuja na kulitawala kundi lake kwa haki. Ujio wa Bwana Mungu kwa wana wa Israeli ukawa unasubiriwa kwa hamu kubwa, kwa imani na matumaini ya dhati. Bila shaka furaha ikajaa katika mioyo yao kwa kuwa mateso yanakwenda kuisha. Mwinjili Marko Jumapili ya leo anasisitiza wazo hili la ujio wa Bwana Mungu katika maisha ya wanadamu kwa kutuasa tuitengeneze njia ya Bwana na tuyanyooshe mapito yake. Kila tunapolisikia neno la Mungu ni nafasi ya kuyatengeneza maisha yetu. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 3. Tusawazishe mabonde ya dhambi za maneno, mawazo mabaya, za matendo maovu na za kutotimiza wajibu. Na tusawazishe milima yote ya madhaifu yetu yanayofanya maisha yetu yasiwe mahali sahihi kwa Mungu wetu kufanya makao. Katika kipindi hiki cha Majilio, Mama Kanisa anatupatia nafasi ya kujirudi, kuingia ndani ya maisha yetu na kutazama upya mahusiano yetu na Mungu na wanadamu wenzetu na kisha tuyarekebishe. Hivyo ndugu mtazamaji, Majilio ni safari ya ndani kabisa ya kiroho, tukijitayarisha kumpokea na kumkaribisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa ujio wake. Mtume Petro katika somo la pili anatuhimiza kuwa tufikirie maisha ya toba, maana siku ya kuja Bwana wetu Yesu Kristo itakuwa kama saa anapokuja mwivi, muda usiojulikana. Rejea waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 10. Tuyatazame maisha yetu ya kiroho ili tusije tukangamizwa siku hiyo ajapo Bwana wetu Yesu Kristo. Ulimwengu wetu wa leo, watu tunaishi katika utamaduni wa kutokuchukia dhambi, wala hatuogopi kutenda dhambi, ama tunatenda dhambi kwa makusudi tukijiaminisha kuwa tutatubu baadaye. Huku ni kumkosea Mungu maradufu zaidi. Na waalika wote ndugu zangu kusikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu na kuweka katika matendo. Tutumie kipindi hiki cha Majilio kufanya toba na kuanza upya maisha yetu. Tunapojiandaa na sherehe ya kuzaliwa Bwana, tuwe kweli wapya ndani ya maisha yetu. Tuzichunguze dhamiri zetu siku ya leo na tukimbilie wokovu wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.